Haleluya. Ninakusalimia mtu wa Mungu tena katika jina la Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu ambaye anazidi kutupa uzima ikiwa siku ya leo tena ndani ya mwaka 2023. Na chukua nafasi hii ili tushare na wewe neno la Mungu ambalo ni chakula chetu cha kiroho. Na ujumbe wetu kwa wakati huu nitakwenda kushare na wewe ujumbe ambao unaitwa usingizi wa magotini, au usipende usingizi wa magotini utanyolewa. Tusome katika kitabu cha Waamuzi sura ile ya 16 kuanzia ule mlango wa 16 kuanzia mstari wa 15 mpaka wa 21. Biblia inasema, mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi, roho yake ikadhikika hata kufa. Ndipo alipomwambia yote aliyokuwa moyoni mwake. Akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, njoni huku mara hii tu, maana ameniambia yote aliyo nayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwao, naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi saba vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakatelemka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Haleluya. Kwa hiyo tunakwenda kushare, usipende usingizi wa magotini. Usingizi wa magotini umewafanya watu wanyolewe. Tunaona maneno ya Mungu yanazungumza. Samsoni alikuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mamaye. Alizaliwa akiwa mnadhiri, Mungu akiwa na mpango naye kwa ajili ya kumtumia kwa ajili ya kazi yake. Kwa hiyo tangu tumboni mwa mama yake. Lakini tunaona kwamba kulingana na mujibu wa Biblia, kilichomponza Samsoni ni roho ya mazoea. Alitafutwa, alibembelezwa, mwisho akalazwa magotini, akanyolewa na kutobolewa macho. Mazoea, usimzoee Mungu wala mambo yake, mheshimu na kumuogopa, maana sio shemeji wala uncle Jesus kama wengine wanavyosema. Mungu ni Mungu wa kuabudiwa. Kwa hiyo tunaona Samsoni mnadhiri wa Mungu ambaye alikuwa na nguvu nyingi sana. Mungu alikuwa amemjaza nguvu zake ili aweze kufanya kusudi la Mungu. Alikuwa na nguvu kiasi kwamba aliwasumbua sana Wafilisti. Ukisoma habari zake utaona aliweza kushika hata taya ya punda akapiga watu wengi wakafa. Alitafutwa kwa kila hali, Samsoni hakupatikana kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Nguvu za Mungu zilikuwa pamoja naye. Lakini tunaona Samsoni baada ya kuwa ameoa mke wake akaondoka kurudi kwao, na aliporudi kwao kuja kurudi ili amuone mke wake, akakuta ameshauzwa mahali pengine. Biblia inasema ya kwamba akamuona kahaba mmoja Akamuona Delila, mwanamke ambaye alikuwa ni kahaba, mwanamke ambaye alikuwa akijiuza. Unajua siku za leo watu wengi wamefanya biashara, lakini mpaka watu wanafanya biashara hata ya miili, ya viungo ambavyo amewapa Mungu, kinyume kabisa na kusudi lake Mungu. Kwa hiyo na tunaona tangu zamani walikuwepo hao makahaba. Delila alikuwa ni kahaba, na kahaba huyu Delila, Samsoni akaenda akaingia kwake. Alipoingia kwake Delila akala njama pamoja na Wafilisti. Wafilisti wakajua kwamba tumemtafuta Samsoni kwa hali na mali, kwa kila njia hatujampata. Sasa inatakiwa tupitie kwa njia ya mwanamke. Wakapitia kwa mwanamke. Walipopitia kwa mwanamke, tayari huyu mwanamke akaanza kumbembeleza Samsoni. Ndipo tumesoma maandiko yanasema, mwanamke anamwambia, wawezaje kusema na kupenda ikiwa moyo wako hauko pamoja nami? Wawezaje kusema unanipenda ikiwa moyo wako hauendi pamoja nami? Umenidhihaki. Kwa sababu Samsoni wakati anatafutwa, Delila akiwa anambembeleza, hakujua ya kwamba Delila kulikuwa na watu amewaficha nyuma, amewaficha mahali, amewaficha katika chumba cha ndani, amewaweka pale ambao walikuwa wakimtafuta Samsoni. Yeye akajua kwamba ninapendwa. Yeye akajua kwamba nimepata mwanamke ambaye ananipenda. Kumbe yule Delila hakuwa anampenda Samsoni. Pengine alipenda umaarufu wake au alipenda fedha aliyokuwa nayo. Watu wengi leo wameangamia kwa sababu ya kutokujua wajibu wao au kutokujua kusudi la Mungu. Kwa tunaona Samsoni anatafutwa, anaishi kwenye nyumba, kumbe kuna maadui wako ndani. Anaishi ndani ya nyumba, kumbe haelewi, hajui kwamba huyu Delila ule upendo anaomuonyesha kwa nje sio ule upendo unaotoka kwenye moyo wa ndani. Ndio maana ni waasi au kuwasihi ya kwamba usije ukalazwa usingizi wa magotini kama Delila alivyomlaza Samsoni, mtu mwenye nguvu nyingi, na hatimaye akanyolewa. Watu wengi leo wananyolewa, wanaibiwa. Watu wengi leo wananyolewa. Unakuta amekamatwa na Delila, amekamatwa na malaya, anashindwa kutunza familia yake, anashindwa kutunza mke wake nyumbani, anashindwa kusomesha hata watoto wake kwa sababu ya Delila. Kwa hiyo Delila huyu mwanamke akaanza kumtafuta Samsoni, anambembeleza, anamsumbua sumbua. Samsoni akaanza uongo, anaanza anamdanganya, mara wakivifunga vishungi hivi kwa kamba mpya ambazo hazijatumika bado, hapo nitakuwa dhaifu kama wanadamu wengine. Delila anachukua zile nywele, anachukua vile vishungi na kamba saba mbichi, anamfunga nazo, lakini anamwamsha Samsoni. Wafilisti wanakuijia. Biblia inasema Samsoni alikuwa anaamka akakata zile kamba kama uzi unavyoweza kukatwa kwenye moto, lakini aliona kabisa haya yaliyokuwa yanaendelea, akaendelea kumdanganya, wakinifunga katika mtanda wa nguo, wakifanya jambo hili nitakuwa dhaifu katika kama wanadamu wengine. Lakini tunaona mchezo huo unaendelea. Mwisho, kwa vile Delila alivyokuwa akiendelea kumsumbua, akimlaza usingizi wa magotini na kumpa upendo wa bandia. Leo kuna upendo wa bandia. Mtu anaweza akakuonyesha upendo kwamba anakupenda, kumbe ule upendo sio upendo halisia, ni upendo ambao ni wa bandia tu, ambao ndani yake sio halisia, kama Delila alivyouonyesha upendo huu kwa Samsoni, lakini kumbe anatafuta kumnyoa, na hatimaye akamlaza usingizi wa magotini, akaanza kumbembeleza, akaanza kumsihi na kumbembeleza kwamba unawezaje kunipenda, unawezaje kusema unanipenda wakati moyo wako hauko pamoja nami. Biblia inatuambia usingizi wa magotini ulimponza Samsoni. Kulazwa kwenye magoti aliponzeka.
Samsoni akajikuta kwa sababu anabembelezwa kwenye nyumba ya malaya, anabembelezwa kwenye nyumba ya kahaba, anabembelezwa kwenye hiyo nyumba, anajikuta sasa yeye huyo Samsoni sasa badala ya kuoa, yeye ndio alikuwa ameolewa na Delila, yeye ndio alikuwa ametekwa na mwanamke. Leo alikuwa ametekwa, anabembelezwa usingizi na kupewa upendo ambao hautoki moyoni. Biblia inatuambia ya kwamba alipolazwa ule usingizi wa magotini, akaanza kubembelezwa, akaanza kubembelezwa. Mwisho wa yote Biblia inasema ya kwamba mwisho alitoboa siri za moyo wake, akazungumza siri zake zote, akamweleza ya kwamba yeye tangu azaliwe yeye amekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mamaye, hajawahi kunyolewa, hajawahi uwembe haujawahi kupita kichwani pake. Asili ya nguvu za Samsoni ilikuwa ni kwenye nywele zake. Kwa hiyo sasa anamweleza ile kweli yote. Biblia inasema ya kwamba Delila alipoona ya kuwa amemweleza kweli yote yaliyomo moyoni mwake, Biblia inatuambia ya kwamba ndipo alipomuita mtu na ili ampate, kwa sababu alikuwa mtu mwenye nguvu nyingi, alikuwa mtu mwenye maguvu mengi, ametafutwa na wanaume wa kila namna, ametafutwa na wenye vyeo, ametafutwa na watu wengi, lakini imeshindikana kumpata Samsoni. Lakini anakuja kupatikana na Delila, anakuja kupatikana na mwanamke anaitwa Delila. Anaanza kumbembeleza, anaanza kumsihi, anaanza kwa kila lugha na kwa kila maneno anazungumza. Mwisho Samsoni akalewa. Lakini nini? Usingizi wa magotini. Nini? Alilazwa magotini. Na kilichokuja kutokea baada ya kulazwa magotini, Delila alipokwisha kuita mtu akavinyoa vile vishungi vyote kichwani pake, halafu akamwamsha, akaanza, Biblia inasema akaanza kumsumbua sumbua, anamwamsha Samsoni, Samsoni, amka, Wafilisti wanakuijia. Yule Samsoni akasema ataamka kama siku zote. Kwa hiyo roho ya mazoea, akasema atajinyoosha kama kawaida, atafanya kama anavyofanya siku zote. Hakujua ya kwamba Bwana amemuacha, hakujua ya kwamba Mungu amemuacha, amechukua nguvu zake, Mungu ameondoka nazo. Amebaki Samsoni na kipara amenyolewa, anabaki hana upako tena, anabaki hana tena nguvu. Biblia inasema ya kwamba anamwambia Wafilisti alipotoka nje ajaribu kujinyosha, kumbe Mungu amemwacha. Leo hii Mungu anawaacha watu wengi kwa sababu ya roho ya mazoea. Anawaacha watu wengi kwa sababu ya roho ya kumzoea Mungu, ya kuzoea mambo ya kimungu. Anachukua kila kitu katika hali ya mazoea, anachukua maombi katika hali ya mazoea, anachukua mambo yote katika hali ya mazoea. Anasahau ya kwamba Mungu ni wa kuogopwa, Mungu ni wa kuheshimiwa, Mungu ni wa kupewa heshima yake kwa sababu yeye ni Mungu. Kwa hiyo roho ya mazoea, usingizi wa magotini ukamsababisha Samsoni kwenda kukamatwa na Wafilisti. Maana alipojaribu kujinyosha akasema nitakwenda kama siku zote, naomba ujilinde. Ni waase wanadamu ya kwamba tosheka na nyumba yako, tosheka na mke wako, tosheka na mme wako, usiende kwa kahaba, usiende kwa malaya, usiende kwa Delila, utanyolewa. Usipende usingizi wa magotini, utanyolewa, utajikuta nguvu zako hazina kitu. Wengi leo wanajikuta wamenyolewa, anashindwa kutunza familia yake kwa sababu ya malaya amemkamata, kwa sababu ya Delila amemkamata, kwa sababu yani huyu mtu anajikuta sasa hata ufahamu tayari umekamatwa. Ndio maana Biblia ikasema ya kwamba azinie na mwanamke hana akili kabisa, anafanya jambo ambalo litamwangamiza nafsi yake, anafanya jambo ambalo litamletea maangamizi. Kwa hiyo tunaona ya kwamba usingizi wa magotini Usingizi wa magotini unampelekea Samsoni kwenda kulazwa magotini. Anakwenda mzima mzima na nguvu zake, anakwenda kabisa, anabembelezwa. Na sio kwamba wakati Delila anamwambia, anambembeleza, sio kwamba Samsoni hakujua, maana kama ni kamba Delila alikuwa anazitafuta, anamfunga, anazifungua, anaziona. Kila jaribu ambalo alikuwa akimtegeshea aliliona, lakini akachukua katika hali ya mazoea, akadharau kwa sababu huyu ni mwanamke, akaona huyu mwanamke atanifanya nini, huyu mwanamke. Lakini wengi leo wamelizwa na wanawake, wamebembelezwa na malaya, hatimaye hata mali zao wanaibiwa. Alikwenda kwa malaya na mamilioni ya pesa, ana malaki ya pesa, kuja kuamka asubuhi anajikuta ile pesa yote imetembea. Kwa hiyo ni kusihi mwana wa Mungu, jilinde. Dunia ya leo imeharibika. Dunia ya leo ina mlipuko wa magonjwa ya zinaa, ina mlipuko wa magonjwa ya uasherati, ina mlipuko wa magonjwa yasiyokuwa na tiba, kwa sababu ya njia ya zinaa, kwa sababu ya njia ya uharibifu. Watu wengi leo wanajikuta wanapoteza maisha yao, wanaishi siku chache. Kwa nini? Kwa sababu ya magonjwa ya zinaa. Kwa hiyo usingizi wa magotini unaleta madhara, unawasababisha watu wengi wanyolewe. Anaacha ndoa yake, anakwenda kubembelezwa kwa mwanamke ambaye hamjui, labda pengine hajamgharimikia chochote. Anaenda kubembelezwa kule, anaona ya kwamba kweli nimepata mshikaji, anaona kwamba nimepata mwanamke ambaye anajua kunibembeleza, anajua kufanya nini. Kumbe wala pengine ana shida tu na ile fedha ambayo unaihitaji. Hebu turudi tu kwenye kusudi la Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kwamba Samsoni ananyolewa. Baada ya kuwa amenyolewa, Biblia inasema ya kwamba alipotoka nje ajinyoshe kama kawaida yake, akasema nitakwenda tena kama siku zote, nitakwenda nikajinyoshe, nitakwenda kama kawaida. Anaamka kwa yale mazoea, anakwenda kujinyosha, kumbe Mungu amemwacha, kumbe Mungu hanaye tena. Yaani anajaribu kujinyosha, anajaribu kufanya hivi, Mungu amemwacha. Biblia inasema akanyolewa. Aliponyolewa akakamatwa na Wafilisti. Wafilisti wakaanza kulipa kisasi, wakajua ya kwamba huyu alitutesa. Walimchukua wakampeleka mpaka Gaza, wakaenda wakamfunga kwenye gereza, halafu wakamtomoa macho ili asione, halafu wakamweka kuwa na saga ngano katika gereza la Wafilisti. Akawa msaga ngano, mtu ambaye alikuwa na nguvu nyingi za kiroho. Leo kuna watu, vitu vingi vinawabembeleza watu. Watu wanabembelezwa na biashara, wanaacha ibada, wanabembelezwa na kazi zao, wanabembelezwa na pesa, wanabembelezwa, wanajikuta wamekuwa na ile roho ya mazoea, na hatimaye nguvu za kiroho wananyolewa. Na ninapokuambia hivyo, simaanishi usiende kazini, simaanishi usifanye biashara, simaanishi usifanye kazi za kukupatia riziki. Lakini Yesu alizungumza nini? Tunapoisoma Biblia na kuiangalia, Yesu alisema nini? Yesu alizungumza hivi, akasema ya Kaisari mpeni Kaisari, na yaliyo ya Mungu mpeni Mungu. Kwa hiyo kuna mambo ya Mungu ambayo anatakiwa Mungu apewe. Kuna mambo ya Kaisari nayo ambayo anatakiwa Kaisari apewe. Ina maana wakati wa kufanya kazi, fanya kazi. Wakati wa kwenda kumwabudu Mungu, nenda kamwabudu Mungu. Halafu uwe mwaminifu kazini. Wakati wa kwenda kwenye biashara, nenda. Lakini wakati wa kufanya ibada, nenda kwenye ibada. Lakini roho ya mazoea inawaponza wengi. Wanajikuta wamenyolewa kiroho, wanajikuta vipawa vilisha kufa, wanajikuta karama zilisha kufa, wanajikuta huduma zilisha kufa. Kwa nini? Kwa sababu ya roho ya mazoea. Ndio maana leo hata watu wanapopangwa huduma za kiroho, Hawezi kuomba amuulize Mungu kwamba Mungu, nakwenda kwenye ibada, unataka tukusifuje leo? Unataka niimbe nyimbo gani leo? Unataka Bwana tukuabuduje leo? Kwa sababu watu wana mazoea, kama ni pambio wanazijua, kama ni nyimbo za vitabuni wanaelewa, kama ni nyimbo za kwaya ndio kawaida, kama ni kila kitu. Roho ya mazoea. Roho ya mazoea inawamaliza watu kiroho, inammaliza mtu akiwa anaona, inammaliza mtu akiwa anatazama, inammaliza mtu akiwa anaangalia. Roho ya mazoea. Samsoni, roho ya mazoea ikampelekea kujikuta vile vishungi ambavyo toka tumboni mwa mamaye alikuwa hajawahi kunyolewa. Hatujui kwamba Biblia haijatuambia tangu kuzaliwa kwake mpaka kwenye kunyolewa alikuwa na umri wa miaka mingapi. Yawezekana ilikuwa imepita miaka ya kutosha pale ili afikie hatua ya vile vishungi kuwa vimeshakuwa vikubwa, vimeanguka la kule nyuma. Lakini sasa anakwenda kunyolewa, anakwenda kunyolewa mpaka vishungi vije vikue, vije vianze kumea, hatimaye tena kwa huruma za Mungu, Mungu amrudie ili mchukua muda. Lakini pamoja na kumrudia, kwa sababu tayari ni kipofu, hawezi kufanya vihuduma vizuri, hawezi kufanya chochote, hawezi kupigana na maadui kwa sababu sasa ni vipofu, walishamuwahi macho wakayang'oa macho yake. Na ndivyo shetani leo anawahi macho ya kiroho, anawapofusha watu, anapofusha fikra, anapofusha akili, anapofusha mioyo. Biblia inasema Mungu wa dunia hii amewapofusha watu fikra, isiwazukie ile nuru ya Injili ya utukufu wa sura yake Kristo Yesu. Mtu wa Mungu nisikilize, mambo ya duniani hapa tuyafanye yaliyo mazuri ambayo sio ya kumkosea Mungu, lakini ni ya muda. Mambo ya ulimwenguni hapa ni ya muda. Biashara ni za muda, zitakoma. Kazi ni za muda, zitakoma. Kufanya shughuli kutakoma. Kilimo kitakoma. Biashara zitakoma. Mambo yote yatakoma, lakini Mungu atadumu wa kuabudiwa. Mungu atadumu wa kuabudiwa milele. Mambo yote yatapita, lakini Mungu atabaki kuwa Mungu, pamoja na wale wanaomfuata kwa moyo safi, kwa sababu katika ulimwengu huu tumepewa kuishi, lakini baada ya ulimwengu huu kuna maisha tena ya baadaye. Kuna umilele tena wa mwanadamu ambao unamkabili, kwa sababu mwanadamu hawezi akafa akamalizika akaisha. Ni kwamba mwanadamu kama ana Mungu ataishi milele kwa Mungu, na tofauti na hapo ataishi milele jehanamu. Hawezi kukwepa mwanadamu. Kwa ni uchaguzi na uamuzi, ni jukumu lako wewe uamue. Ndio maana hata Joshua akawaambia watu, chagueni hivi leo mtakaye mtumikia, chagueni. Ila yeye akasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua unamtumikia nani? Chagua unamwishia nani? Kama ni kumwabudu Mungu, basi tumwabudu Mungu ijulikane. Kama ni kumcha Mungu, basi tumche Mungu, dunia yote imjue, kwamba ijue ya kwamba sisi ni wacha Mungu. Michanganyo haitakiwi. Mguu mmoja kwa Mungu, mguu mwingine kwa shetani. Leo uko kwa Mungu, kesho uko kwa adui. Haitakiwi. Chunga usingizi wa kwenda kubembelezwa. Maana dunia ya wakati huu tulio nao, roho ya tamaa inawasumbua wengi. Miili ya watu wanatembea bila mavazi kwa sababu ya tamaa. Miili inawala, miili inawatafuna, inawaka tamaa, kinyume na makusudi ya Mungu. Samsoni anabembelezwa magotini, anabembelezwa. Leo watu wanabembelezwa mpaka kwenye magesti. Ameacha mke nyumbani, ameacha familia yake nyumbani, kwenye gesti. Ninakupenda sana, umeumbika. Anaambiwa maneno laini kama aliyoambiwa Samsoni, mpaka moyo wake wote, akamwamini mwanamke anaitwa Delila na kumwambia siri zote za moyo wake na kumwambia yote yaliyomo moyoni mwake. Akafikiri kwamba Delila yuko pamoja naye, kumbe hayuko pamoja naye. Yeye ni mtafutaji, anatafuta fedha, anatafuta masilahi, anatafuta maisha. Na watu pengine wamefikiria kwamba labda starehe duniani ni starehe tu, kwamba afanye uasherati, afanye uzinzi, afanye zinaa. Ndio maana leo watu wanawaka tamaa mpaka wanabaka watoto wao, mpaka wanabaka vibinti ambavyo hata umri havijatokea, ni sawa na vijukuu. Hii roho ni mbaya, epukana nayo. Roho ya zinaa ni mbaya. Roho ya uasherati ni mbaya. Roho ya tamaa ni mbaya. Achana na hiyo roho, geuka na kubadilika. Usipendwe kulazwalazwa usingizi magotini. Watu wengine wanalazwa usingizi bila kujali wako wapi, wengine mpaka hata kwenye makarabati, wengine kwenye vichaka. Hebu nikushuhudia ushuhuda mmoja. Mama mmoja ambaye alikuwa amejaa tamaa zake, ana mume wake nyumbani, akawa amealikwa kwenda harusini. Wakati amealikwa kwenda kwenye harusi, hakwenda na mume wake, akamwacha mume wake nyumbani, akachukua mtu mwingine ambaye kumbe alikuwa ni hawala yake. Ana mume nyumbani, lakini yule mume wa nyumbani hamtoshi, ana mwanaume mwingine tena wa nje. Ndio akamchukua. Na siku za leo kama mnavyoelewa, watu wanachukua usafiri, atachukua bodaboda, atachukua pikipiki, atachukua bajaji, atachukua taksi, atachukua kulingana na uwezo wake. Kwa akamchukua mmoja, kumbe amemchukua mshikaji wake. Na sasa baba hawezi kukataa, kama leo watu wanavyobebwa na mapikipiki. Kitambo mpaka wafike kule wanakokwenda, mazungumzo yameshaanza. Kwa sababu ukiangalia hata ukaaji wa kwenye pikipiki na wenyewe ni kama unavyouelewa. Wamesafiri, kumbe wamepanga tutakwenda mambo yao watayamalizia kule kule harusini. Wakasafiri wakaenda, sherehe zimeanza, harusi imefanyika. Na harusi mara nyingi siku za leo watu wanafanya harusi usiku. Sijui ndio tuite maendeleo au sijui ndio tuiteje, mimi sielewi. Lakini mimi nakumbuka siku za nyuma tulikuwa tunafanya harusi za mchana. Jioni watu tunawaruhusu waende makwao. Lakini leo harusi itafungwa mchana, sherehe ni usiku. Amekaa kule usiku kwenye sherehe. Ikafika usiku wa mida fulani wa katikati, wakajua sasa watu wengine wameanza kuchoka, wakatoka pale kwenye sherehe, wakazunguka nyuma ya nyumba. Nyuma ya nyumba, kutoka pale nyumbani kidogo mbele kidogo, kulikuwa na shamba la mihogo. Lile shamba watu walikuwa wameng'oa mihogo. Unajua mihogo inapong'olewa linabaki shimo. Wakaenda pale, wamegeuza sasa yale matuta waliochimba watu kuwa kitanda. Wakaanza mambo yao. Kumbe kwenye hilo tuta walilolala ambalo watu wameshachimba mihogo, chini yake kuna shimo, na kwenye lile shimo kulikuwa na nyoka anaishi mle. Usiku wa manane nyoka anatoka ili aende akatafute malisho. Hawa na wenyewe wamemzibia mlango. Nyoka anatoa kichwa hivi, anakutana na mgongo wa mwanamke. Afanye nini? Anatafuta pa kupita. Ikabidi agonge kwenye mgongo. Alipogonga kwenye mgongo, mwanamke akasikia kama kitu kimemuuma. Anamwambia mwenzake, vipi bwana, kuna kitu nasikia kama kimeniuma. Anamwambia, wewe tulia, hatujafika safari. Nyoka anajaribu kutoka.
Akagonga tena mara ya pili. Huyo anamwambia, bwana we, kuna kitu mimi kinaniuma. Yaani kinamuuma yule, sio mimi, yule mwanamke. Jamaa anamwambia, bwana, kule hatunaga nafasi, leo ndio tumeipata. Acha tu enjoy maisha. Hakuna kuahirisha safari, hakuna kushukia stendi nyingine kabla hujafika stendi unayokwenda. Jamaa hamwachii mpaka afikishe safari, mpaka afikishe trip inapokwenda kumwagwa. Yule mwanamke analalamika, ilikuwa ni starehe, ilikuwa ni raha, yamekuwa majuto. Anamwambia, bwana, lakini kuna kitu mimi nyuma kinanigonga, kinaniuma. Jamaa ndio amekomaa, hakuna kupumzika. Anaendelea na mambo yake, anaendelea. Alikuja stukia tu ambaye walikuwa wanadanganyana, I love you, ninakupenda sana, sijui ninafanya nini. Alikuja kusikia tu mwenzake anayoyoma, anamsemesha, hasemi tena. Kumbe ile sumu tayari imeshafanya kazi, yule mwenzake amekufa. Anajaribu kumwambia, vipi my baby, vipi? Unajua leo watu, yani mimi nashindwa kuelewa dhambi, watu wanadanganyana mpaka mtu anaambiwa my chocolate, my sweet. Yani wewe mtu anakulinganisha mpaka na kandizi, anakwambia kama biskuti. Mtu mzima na akili yako, na unasema kweli ananipenda. Anakudanganya. Kinachosumbua watu leo ni tamaa. Kama Delila, kama Samsoni alivyohangaika, alivyotekwa na Delila, akalazwa magotini. Kwa hiyo yule baba anaendelea pale, anamsemesha mwenzake hasemi tena, anamsemesha mwenzake hasemi tena, anamwambia vipi, anatoa busu, busu hazina majibu tena. Anamwambia bwana, si unishike hata mkono, mkono hauwezi kazi tena. Alivyoona kwamba mwenzake hasemi, ndio akili ikaja kichwani, akaamka. Alipoamka anajaribu kumgeuza, anaona joka linatokea. Akajua moja kwa moja huyu tayari ameshaumwa na nyoka, na kwa sababu alikuwa analalamika, basi ndio amepoteza maisha tena. Yule baba aliondokea huko huko shambani. Usiku huo huo alichofanya ni kuchukua kakanga kala akamfunika, huku anamkimbia nyoka, akatokomea, akaacha familia. Mpaka leo ninapozungumza na wewe haijulikani aliishia nchi gani. Lakini yote hii ni nini? Ni dhambi. Yote hii ni nini? Ni tamaa. Usipende kulazwa magotini. Usipende roho ya mazoea. Usimzoee Mungu, wala mambo ya kimungu usiyazoee. Mtu wa Mungu, wewe ni wa thamani machoni pa Bwana. Mungu amekupa huo mwili uwe hekalu lake. Hajakupa huo mwili ufanyie biashara. Hajakupa huo mwili uwe ni kitega uchumi. Hapana. Wewe ni wa thamani machoni pa Bwana. Geuka umgeukie Mungu. Geuka uache roho ya mazoea. Geuka. Usizoee kubeba vifua vya watu, acha. Hujaumbwa na Mungu ili ufanye hizo kazi. Kwa hiyo wana wa Mungu, usipende usingizi wa magotini. Watu wengi leo wananyolewa. Yaani anajikuta ametekwa. Habanduki kwenye nyumba ya malaya. Habanduki kwenye huo mji. Amekaa akili imetekwa. Usije ukatekwa, badilika. Roho ya mazoea achana nayo. Ilimponza Samsoni mpaka akajikuta nguvu zimeisha. Akajikuta hana nguvu tena. Akajikuta hana macho tena. Alikuwa mtu ana macho, amekuwa kipofu. Leo ndio maana watu wamepofuka. Wataona mtu anatembea uchi barabarani, anaona tu basi ngoja aende pale. Ametoka nyumbani kwake, kuna watu anaanza safari, ameacha mke nyumbani, anafika anaoa. Unaenda kuoa mtu ambaye hamjapimwa, huelewi uzima wake, hujui maisha yake, hujui. Jilinde, dunia imeharibika. Jilinde mwana wa Mungu, usiwe mtu wa kuolewa olewa ovyo, wala usiwe mtu wa kuoaoa ovyo. Sio mpango wa Mungu. Kumbuka Mungu aliangamiza Sodoma na Gomora.
Kwa sababu ya kuwakiana tamaa. Akaangamiza Sodoma ikateketea kabisa kwa sababu ya uasherati, kwa sababu ya uzinzi, kwa sababu ya kuwakiana miili yao tamaa. Mungu akawaangamiza. Na dunia ya leo hii Mungu ana hasira nayo. Ndiyo maana leo kuna magonjwa ambayo hayana tiba. Ili upone, epukana na dhambi hizo. Ukiepukana na dhambi hizo, haya magonjwa hayatakupata. Nikuombee rehema kwake Mungu, nikuombee neema yake Mungu. Yawezekana kama unafanya kazi hizo hauna namna, lakini tuombe pamoja na wewe, Mungu akusaidie. Halafu tafuta kazi njema ya kufanya na Mungu wa mbingu na nchi atakusaidia. Hebu niombe kwa ajili yako. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, unamjua kila mtu, unamjua dada yule, baba yule, mama yule, unawajua watu wote. Ninawaleta machoni pako Mfalme mkuu. Ninawaombea rehema kutoka kwako. Ninawaombea msamaha kutoka kwako. Ninawaombea huruma zako Mungu juu yao. Hata wale ambao wamepoteza uaminifu juu ya ndoa zao, Mungu wasamehe. Wamepoteza uaminifu kwa waume zao, wahurumie. Wamepoteza uaminifu kwa wake zao, wasamehe. Mungu wa milele, Mfalme, naomba roho ya wokovu kaiachilie juu ya maisha yao ukiwaponya kwa jina la Yesu Kristo, ukiwaondolea tamaa, tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima. Katika jina la Yesu Kristo, Baba, wasaidie, uwageuze mioyo wakurudie wewe, uwaponye na kuwapa kazi za kufanya katika jina la Yesu Kristo. Mungu, kwa sababu najua unawapenda nami nawapenda, ndio maana nawaambia neno lako Kristo ya kwamba wasipende usingizi wa magotini, na ya kwamba Bwana, nikiwaonya ya kwamba roho ya mazoea ilimletea shida Samsoni kunyolewa. Hebu wasaidie wanadamu wengine wamekuwa na roho ya mazoea, haoni umuhimu hata wa kukuabudu. Mungu, neema yako ikapate kuonekana. Ninawakabidhi wote mikononi mwako, uwasamehe wote, kila mtu mpe maamuzi ya kukukiri wewe kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Baba, ninakushukuru na waleta mikononi mwako, uwabariki wote katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Naomba usisahau kunifuatilia katika akaunti, andika Monicah Mbaraka. Halafu kama hujasubscribe basi fanya hivyo. Lakini wengine wananisikiliza kwa njia pengine ya audio, hebu andika tu, utasikia, utapokea message, jumbe nyingi sana na mafundisho ya neno la Mungu hapo hapo nyumbani kwako, kwenye simu yako mwenyewe, maana dunia leo iko kiganjani. Mtu wa Mungu, ninakupenda katika jina la Yesu. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Amen.